Na miaka 6 baada ya shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa ambapo watu 148 waliuawa, manusura wa mkasa huo kutoka eneo la magharibi wanaitaka serikali kuwasaidia kupata kazi. Wakizungumza kwenye hafla ya kupanda miti ya ukumbusho katika shule ya upili ya Bungoma, waathiriwa hao wamesema kwamba wameathirika vibaya kutokana na mkasa huo na kuitaka serikali kuwasaidia kujikimu kimaisha.
Hiyo incident ya Garissa University, it really affected us psychologically. Some of the events that happens in real life situation, they still bring us that tense. Hiyo tense, tuko na hiyo tense sometimes tukiona vitu mingi mingi zikifanyika concerning their attacks, we remember what happened and it really affects us psychologically.
Ajira itakuwa sawa kwa hawa na wengine wako na ajira, lakini kwa wale wenye hawana tutaomba sana mtupe support kwa sababu ni watoto wenu, ni watoto wetu, na wanapotusaidia katika elimu, wengi wao ni walimu, na unapoona mwalimu amekaa nyumbani, kwa kweli hata wale watokacho katika hicho kijiji wanashangaa kwenda chuoni ni bure. Maana yake kama yule alienda Garissa na mpaka leo hii hajapata kazi, kwa nini usome? Kwa hivyo kwa kuwafanya watoto wetu pia wapate bidii ya kurudi shuleni, tungeomba hata kazi kwa hawa wana wa survivors.
We were told that that was an attempt by the Al-Shabaab to just kill us, all of us that were in that room one time, because they had thrown a grenade which was intended that it gets into the hall that we were in and then kill all of us. But unfortunately or fortunately, because God was with us, the grenade hit the wall and then it was able to burst from the outside.